Kusikia maombi yetu, utubariki kwa ibada hii ya kubariki nyumba ya mtumishi wako Hilary pamoja na Salome. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kegasta mogoriondet.
Ikasta mising.
Ilosunot Kiptayat. Sala Yesu.
Laitoriat.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, nyumba iliyobarikiwa ni nyumba gani? Wengine wanasema ni nyumba ambayo iko Nairobi. Hapana. Hata nyumba ambayo iko Kapenguria Makutano inaweza kuwa nyumba iliyobarikiwa. Leo nimekuja kuhubiri kwa nyumba iliyobarikiwa. Nyumba iliyobarikiwa haijulikani kwa size yake, haijulikani kwa muda gani ambayo imejengwa. Leo nataka tuangalie nyumba iliyobarikiwa. Somo ambaye ningependa tusome ni Zaburi ya 127. Nitasoma mstari wa kwanza, wa pili, lakini nitahubiri kuhusu yote. Katika Zaburi ya 127, Suleimani ambaye alikuwa ni mfalme anaandika na kusema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana ndiyo uzao wa urithi. Inaendelea pale. Nataka niseme ya kwamba nyumba iliyobarikiwa ni nyumba aina gani? Jambo la kwanza ni nyumba ambayo watu wafanyi kazi bure. Kazi bure ni kazi ya aina gani? Ni kazi yenye haina mpango. Hii nyumba imebarikiwa ni kwa sababu wapendwa walikuwa na mpango. Hata vile ilichorwa, walikuwa na mpango na walihusisha Bwana mwenye mipango zote. Hebu angalia design hata ya vioo. Yaani ukifika hapa, it's a little heaven. There is some plan. Sio kama Chebyuk wanajenga kuchopi hivyo tu. Mboga iko hapo, sukuma, no plan. Sitting room. Hata mimi siku moja kabla, unajua mama akikuja ndio analeteanga watu mpango ama nini? Kwa sababu ile kabla ya Salome kama alijenga hiyo singira, nataka niende nione na nione hii, nione wapi kuna mpango. Wamama wanaletanga mpango. Hata mimi kabla sijaoa nilikuwa na nyumba mabati 4. Ukilala hata miguu inatoka nje. Karibu niite askofu mstaafu akuje afungue nyumba yangu. Lakini nikasema ataniuliza Chesosi, na hii ni nyumba aina gani? Hii nyumba yenye haina mpango, hakuna sitting room, hakuna nini. Lakini nataka kusema nyumba yenye baraka. Jambo la kwanza, si nyumba yenye watu wamefanya kazi bure. Penye iko kazi bure, kitu cha kwanza, hakuna mpango. Hakuna kuhusisha Mungu. Kitu kingine, pahali ambapo kazi ni bure, familia haihusiki. Ni kama watu waliojenga mnara wa Babeli. Ukiona nyumba imejengwa, lazima mzee na mama wamehusika. Babeli watu walishikana wakajenga, lakini hawakuhusisha Mungu. Lakini hawa wamehusika wote wawili na wakahusisha Mungu. Na watu waliojenga mnara wa Babeli vile walikosa kuhusisha Mungu, hiyo kazi ikasambaratika na watu wakaenda pahali tofauti tofauti. Lakini nyinyi, nyumba hii ni nyumba ambayo imebarikiwa kwa sababu hamjafanya kazi bure. Kitu cha kwanza, kuna mpango. Kitu cha pili, kuna mjenzi.
Ingawa nyinyi mlijenga, lakini mkajua kuko na mwenye ana mpango, pia kuko na mjenzi mkubwa. Wapokoto wakasema mjenzi nyuwou ambaye anaitwa Mungu. Na Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Hapa kuna mpango, hapa pia kuna mjenzi, jina lake ni Mungu, amehusika. Ukiangalia mpaka simiti na kokoto ikawekwa na ikakuwa pamoja na ikawa nyumba smart namna hii, ni kwa sababu Mungu amehusika. Bila Mungu kuhusika, yote inakuanga kazi bure. Nataka kusema sisi sote ambaye tunafanya kazi hii, Mungu atusaidie, Mungu atuelekeze tujenge nyumba ya baraka ambaye haina kazi bure, kwa sababu kuko na mjenzi, kuko na mpangaji ambaye ni Mungu. Na kitu kingine ni ya kwamba kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Nyumba ambayo imebarikiwa sio penye iko kazi bure, ni penye Mungu ni mjenzi na amehusika na amehakikisha kazi yote ni sawa. Leo we are happy. Nilisema Wakalenjin walikuwa hawakuwa na michoro ya nyumba, lakini leo mumepata. Walikuwa na michoro ya trakta, wakakuwa na michoro ya kununua shamba na ya kununua ng'ombe, lakini leo mumefaulu. Iko jamaa mmoja huko Uasin Gishu, lakini alikuwa Mkenya. Yeye alikuwa na combine harvester na anaishi kwa nyumba ya matope. Mpaka President Moi akasimama akasema hapana. Yaani amejengea combine harvester nyumba mzuri kushinda yeye mwenyewe. Na hata saa zingine Wakalenjin walijengea ng'ombe nyumba mzuri kushinda wao wenyewe. Lakini nashukuru Mungu amesema ingawa tunachunga ng'ombe, lakini zaidi pia tudhamini mke na tudhamini pia watoto wetu wakae pahali pazuri. Ndio kitambo wasichana wetu walikuwa wakiolewa kwa Wabukusu, walikuwa wanakandika nyumba sana. Wasapoti wameacha madudu mpaka mtu akikaa huko Chiabiu, unaona wote walitoroka miguu, yaani wote. Lakini siku hizi ninaona Wakalenjin wakabadilisha. Sasa tunaona siku hizi hamwendi mbali, mnaenda Nandi. Wameanza kudhamini na wamejenga nyumba nzuri. It is good to have a house that is your home. Salome, you must be a proud mother. Unajua ukiishi kwa nyumba ya kupanga wanaweza kukupanga, lakini kwa hii nyumba wewe ndio unapanga. Kila mtu anasema viketi hapa, sofa set hapa, fomu ya wasapoti kukaa nje. Wewe ndio unatupanga tukiwa hapa, si ndio? Ndio mimi nasema nyumba ambayo imebarikiwa, kitu cha kwanza si penye watu wamefanya kazi bure, ni penye watu wamehusisha mpangaji na mjenzi ambaye ni Mungu. Jambo la pili, nyumba iliyobarikiwa sio pahali ambapo watu wamelinda bure. Biblia inasema Bwana asipolinda mji, waulindao wakesha bure. Nani ndio analinda nyumba? Ni watu, sio watu. Wakati mwingine watu wanachungana kama polisi, na wengine pole, hautaelewa hiyo. Wengine walikuwa wanatumia ndoe ni kitu hauelewi na hautajua, lakini ni maneno ambayo wachache hapo wanaelewa. Lakini Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ni Mungu ndio analinda amani yenye iko kwa nyumba, si ndio? Ni Mungu ndio analinda upendo na kusikilizana, ndiposa nyumba hii ikajengwa. Mungu atusaidie kila wakati, tusilinde ya bure, tuache Mungu awe mlinzi wetu. Jambo la tatu, penye Mungu ana nyumba ambayo imebarikiwa, si penye kazi bure imefanyika. Biblia inasema kazi yenu ni bure, mnaoamka na kwenda na kukawia kwenda kulala. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Nyumba iliyobarikiwa ni penye watu wanapumzika. Nyumba isiletee yeyote stress. Hii nyumba Tumeomba kila pahali, mkifika mulale, mpumzike, muwe na amani. Nyumba ambaye ni ya baraka, watu wanapumzika, wanapata kalia, wanapata payasa, wanapata kila kitu kilicho kizuri. Nyoru galiet, mi galiet. Kwa nyumba iliyobarikiwa kuna amani, na hata hii nyumba imebarikiwa kutakuwa na amani. Tena theme color yenu white. White inamaanisha peace. White inamaanisha holiness. Purity inamaanisha pia victory. Tunaomba ya kwamba msifanye kazi ya bure hapa. Hii nyumba imebarikiwa, si kazi ya bure. Mungu atawapumzisha, atawapa amani, atawapa ushindi. Jambo la mwisho nataka nimalizie, nyumba ambayo imebarikiwa, Bwana analete urithi. Na urithi ni nini? Anasema wana amewabariki kwa watoto. Kitu kingine amewabariki na jamii, kuko na urithi hapa. Kitu kingine amelete furaha. Nyumba ambayo ina baraka kuna furaha, haijalishi chenye wanakula. Siku moja mimi nimekuwa padri pahali pengi. Siku ingine nilikuwa naishi slums pahali nikihubiri, nyumba ambayo nilikuwa nalipa rent shilingi 700. Siku moja nikaalikwa na mtu mkubwa kabisa, alikuwa na nyumba ya ghorofa mbili. Sasa mimi kwa slums nikatoka mapema niende, nikafikiri huko ndio iko furaha kabisa. Yaani nikatayarisha. Unajua kitambo tukiwa vijana unabeba ino kwa mfuko, saa zingine unaweza kula zaidi. Nikaamua kwenda kwa hii nyumba kubwa. In fact the house was magnificent, well built, exceptionally well built structure. Yani ilikuwa smart. Wacha tukakula tena, tulikula vizuri. Unajua hii maneno ya dining table huko Mount Elgon hatujui hiyo vitu, hiyo maneno ami ndeju omisheno kuleni. Sasa tukakaa kwa dining, tukaletewa chakula na unajua wanakata na nini, hiyo vitu inapoteza wakati, watu wanasema udanganya nejo lete. Kufika usiku, wacha watoto wa hiyo nyumba wapigane, wakaumiza mwingine, wakakata yeye. Nikatamani nyumba yangu yenye iko kwa slums. Nyumba yenye imebarikiwa ni penye kuna furaha. Wacha iwe furaha. Nilikuwa naambia wako engagement siku hiyo. Unajua kabla watu hawajapatana wanaongeanga pole pole, how are you? Hello. Good morning. Lakini baada ya kuingia kwa nyumba sijui wanakulanga pilipili ama nini. Sema wapi maji? Wapi ugali? Kuja hapa, enda huko. Sijui watu wanakulanga nini, lakini hii nyumba ni mpya, watu wanaongea pole pole. Salome, is the food ready? No, migano ami. Ninaomba kuwe na furaha hapa, kuwe na kicheko, kuwe na ushindi, na nyumba hii tunaibariki. Na pia uzuri, mmekuja wote, nataka kuwabarikisha mbele za Mungu na twende upande ule mwingine. Tusimame tupatiwe wimbo. Sijui kama kuna leso.
Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako.
Bariki Baba Mwenyezi Hilary pamoja na Salome Magut. Wabariki Baba Mwenyezi katika nyumba hii. Iwe ni nyumba iliyobarikiwa. Wakuwe na mjenzi na mpangaji ambaye ni Bwana. Pia Baba Mwenyezi wawe na mlinzi. Pia Baba Mwenyezi wawe na mpumzishaji. Zaidi wawe na mwenye kuruzuku baraka zote. Mungu akiwa pamoja na wao. Baraka zako ziwe juu yao, waingiapo na watokapo, waishipo wafurahie nyumba hii. Nyumba hii iwe na mapumziko na furaha na amani na ushindi. Na Baba Mwenyezi, msamaha na upendo iwe nguzo ya nyumba hii. Baba Mwenyezi, watoto wanapokuwa wakuwe wakikupenda na kukutumikia. Baba mwema, wabariki nyumba hii, wabariki mzee pamoja na mama, Na watoto na jamii yote, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.